Tuzo ya mama, fahari ya mama, tuzo ya mama, fahari ya mama, mama huyo mama, mama huyo, mama huyo mama, mama huyo. Bwana anaitwa Dr. Morgan, the voice of melody, tajiri wa sauti, mwingi wa maneno, mwimbaji wa taarabu kutoka Arusha, mwimbaji namba 1 kutoka Arusha. Naangalia JRTV nyumbani kwanza.
Okay, kwa mfano sasa hivi ukipata nafasi ya kufanya kolabo ya tarabu hiyo hiyo remix hapa Arusha, msanii wa Arusha, ukimtoa Rosa Ree, nani mwingine?
Sijui kuna mtu atakuimba taarabu. Sijui kama kuna msanii.
Hapa ni foka foka, lakini sasa kunajua kwenye foka foka sasa hivi unaweza ukabadilisha kwenye tarabu yako pia ukamweka mtu wa kuflow hapo akaflow, si unaelewa?
Kweli, ni kweli.
Sasa wewe unahisi kama ni nani angeweza kufit?
Sijui nikwambiaje kwa sababu kwa watu ambao nimewahi kusikiliza kazi zao nyingi. Kwa watu ambao nimesikiliza kazi zao nyingi sijui kwa kweli, lakini kama zitakuwa ni nyimbo za kuchanganyikana ama ni nyimbo ambazo tunapaswa kuimba wote, labda naweza nikasema hivyo, lakini kusema na nimchukue mtu niimbe naye taarabu alafu kwa kweli hapana.
Unaongeleaje mziki wa Arusha jinsi ambavyo watu wanachinjana, wanauana, wanazinguana pasipokuwa na sababu, na vile zamani watu walikuwa wanaogopa sana mtu wa Dar ukisikia anaenda Arusha wanaogopa, afu leo hii tena watu wa Dar tumeingia mjini hapa afu bado matukio tunasikia sikia hiyo.
Kaka, hakuna kitu huwa kinanihuzunisha kama kusikia mtu amechomwa visu, kwa sababu Arusha ndio skendo iliyopo sasa hivi, watu kuchomwa visu hasa kwa wasanii. Naomba niseme hivi kaka, kama una bifu na mtu, tengeneza na mtu kaka, tengeneza na mtu, kwa sababu hakuna maisha mazuri kama maisha ya uhuru, lakini hakuna kitu kibaya kama kudhulumu maisha ya mtu, kwa sababu kaka, unamfanyia mtu kitendo cha namna ile, pengine ni tegemeo la familia, lakini pia ni tegemeo la taifa. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wasanii wa mkoa wa Arusha, Arusha bila visu inawezekana. Usijione kwamba ukajimwambafai kwamba wewe ukiwa mbabe au ukiwa gangster ukiwa nini kwamba kumchoma mtu kisu ndo labda ndo issue. Hapana, hapana, ni mbaya sana. Na natamani sana hii hata wanaharakati wa haki za kibinadamu kwa Arusha pia watoe hata semina kwa wasanii.
Sasa hiyo inakuwaje? Maana sio mara moja tukio linakuja, ulianzaga kina Fazaneli, mara sijui akaja sijui nani, yani watu wanauana huku na swala hilo kila mtu analiongelea kwamba tunaweza tukafanya hivi tukafanya hivi, lakini mwisho wa siku bado issue inazidi kuwa mbaya tu hivi hivi, na watu hivi tunawapoteza watu wenye vipaji. Na leo hii pia tunasikitika tena, juzi nimeona tena kuna mtu amemchoma kisu nani hapa Sanawari tena, unaona mdada amemchoma tena mtu, msanii pia chipukizi ambao sisi alitupigia simu siku moja tufanye naye interview, lakini mwisho wa siku tulifikia hatua hatukuweza kumpata tena huyo mtu.
Naomba nikwambie kitu kimoja kaka. Hakuna mwanadamu ambaye hakosei, hakuna kijana ambaye hazingui katika utafutaji. Kinachofanya vijana wengi kufikia hatua hiyo, mtu anakuwa na chuki anaibeba kwenye moyo wake. Nataka nikuulize kitu au nikuambie kitu kimoja. Hivi Mungu angekuwa anayabeba zaidi yale maovu yote tunayofanya mabaya, tungekuwa tunaishi mpaka sasa hivi?
Hapana.
Lakini kikubwa tukubali kusameheana, tukubali kuchukuliana madhaifu bro. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Wote tuko chini ya sheria. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Arusha bila visu inawezekana. Tuondoe bifu, tuondoe chuki na vitu. Umeona mtu kabisa huyu mtu umekosana naye, umezingwana naye. Tafuta watu wawili watatu aseme kwamba mkazungumza na yule mtu.
Unajua nakwambia hivyo kwa sababu juzi baada ya kuchomwa yule Nezo B, watu waliongea kwa serikali, bana tunaomba msaada wa serikali uweze kuja Arusha.
Yeah.
Bahati nzuri Arusha ikapokelewa na ile swala likapokelewa kwenye serikali, watu wakaja wakasema wanafunga issue nini nini, lakini mwisho wa siku hawa watu ambao walikuwa wanasema kwamba wanaomba serikali wasaidie, hawa wao tena ndio wameingia katika nani kwenye issue hiyo hiyo tena ya kumuua mwenzao.
Maana nitarudi pale pale, brother, tuondoe chuki, tuondoe umuhimu wa kujiona kwamba mimi ndo msanii mkuu. Hakuna msanii mkubwa Arusha kaka.
Wapo.
Ni labda kwake yeye msanii mkubwa. Je, unatambuli?
Kuna mtu akipita kumwambia imba nyimbo yako anajua hata?
Fido yupo hapa anatambulika.
Sawa, sawa, kama ni msanii mkubwa sawa. Sijakataa.
Wewe unamjua msanii mkubwa Arusha ni nani?
Mimi najua wasanii wa Arusha ila sijui msanii mkubwa Arusha ni nani.
Kwamba wote wako sawa.
Yeah.
Wako sawa wewe na Rosalie mko sawa.
Rosalie aishi Arusha. Yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo yeye yuko anafanya muziki lakini yuko Dar es Salaam.
Wewe na Fido?
Nasemea kwa muziki wa Arusha.
Okay, Fido.
Sitaki kulisemea hilo.
Sasa Fido si ndo ametoa ngoma na sasa hivi ndo ana hit sasa hivi Arusha nzima, hamna msanii yoyote amefanya ngoma.
Sawa.
Sasa na watu wanafanya ngoma lakini ngoma haziendi. Mnakwama wapi?
Pia management. Lakini pia nitarudi pia kwenye kazi nzuri.
Fido hana management lakini anajisupport yeye mwenyewe na anafanya kazi yake vizuri.
Sawa, anafanya kazi nzuri, ni bro ambaye tunamheshimu, tunamrespect, anafanya kazi nzuri lakini ni mtu ambaye kwenye maisha ameshajitengeneza, yani amejipambania kwenye maisha. Yuko vizuri tofauti na wasanii wengi sisi wa Arusha. Unakuta msanii huna kazi ambayo inaeleweka. Huna kazi ambayo inaweza kuingizia kipato, kazi zaidi ya moja. Unategemea muziki. Kwa hiyo lazima ukaame. Ukiwa na vitega uchumi zaidi ya vile vitatu ambavyo vinakuingizia kipato, lazima uta growth kwenye muziki wako.
Okay.
Yeah.
Basi sawa Morgan, mimi nikutakia kila la heri.
Yeah.
Kazi nzuri umefanya na watu wamekupokea vizuri na mambo mengine yanazidi kwenda. Kwa cha msingi hapo tunaomba tu mashabiki wa JRTV waendelee kukusupport, kuangalia linki tutaiweka pale JRTV pale, ukiingia tu pale kwenye community pale tutaiachia link ya ngoma yake Taarabu, ngoma nzuri, watu wengi wameipokea. Kwa hiyo kama wewe ni mdau mtazamaji wa JRTV unataka kumsupport huyu, pia yupo na tutakupeleka sehemu ambapo anapatikana. Msupportini jamani, huyu jamaa ana kipaji kikubwa sana. Kwanza ni mpishi, pili ana kipindi, ni mtangazaji, tatu ni mwanasanaa ya mziki kama unavyosikia ngoma zake. Kwa hiyo endeleeni kumsupport, onyesheni ule uzalendo, tumsupport.